Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango na kwa mujibu wa kanuni ya 49 ya Kanuni za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu kauli ya serikali juu ya madai ya kutoonekana kwa matumizi ya shilingi trilioni 1.51 kwenye matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2012-2013 hadi 2016-2017, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ilikuwa kwenye kipindi cha mpito cha miaka 5 ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kuandaa hesabu za serikali kwa kutumia mfumo wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, yaani International Public Sector Accounting Standards IPSAS Accrual. Katika kipindi hicho, serikali iliendelea kukusanya taarifa mbalimbali kwa kutumia mfumo huu ili kutuwezesha kutambua kikamilifu hesabu za mali, madeni pamoja na mapato yanayotokana na kodi. IPSAS Accrual ni mfumo wa kiuhasibu ambapo mapato yanatambuliwa baada ya muamala husika kukamilika na sio wakati fedha taslimu inapopokelewa, na matumizi yanatambuliwa wakati muamala wa matumizi umekamilika na sio wakati fedha inalipwa. Mfumo huu ni mzuri na una faida nyingi, ikiwa ni pamoja na miamala ya mapato na matumizi kutambuliwa wakati husika na sio wakati wa fedha taslimu inapopokelewa au kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya utekelezaji wa mpango mkakati wa uandaaji wa hesabu kwa mfumo wa IPSAS Accrual umeiwezesha serikali na taasisi zake kutoa taarifa za kina na zinazoonyesha uwazi na uwajibikaji wa taasisi husika, hususan katika usimamizi wa mali na madeni ya taasisi. Kuongezeka kwa uwazi kumewawezesha watumiaji wa hesabu kupata taarifa zinazowasaidia kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na matumizi ya mfumo huu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, napenda kuliarifu bunge lako tukufu na Watanzania kwa ujumla kwamba hakuna fedha taslimu ya shilingi trilioni 1.51 iliyopotea au kutumika kwa matumizi ambayo hayakuidhinishwa na Bunge. Naomba kurudia, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na matumizi ya mfumo huu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba hakuna fedha taslimu ya shilingi trilioni 1.51 iliyopotea au kutumika kwenye matumizi ambayo hayakuidhinishwa na bunge lako tukufu. Hivyo basi, madai ya baadhi ya watu wasiolitakia mema taifa letu na serikali yetu ya awamu ya 5 hayana msingi wowote wenye mantiki. Haya yanadhihirishwa na aya zifuatazo kwenye tamko hili la serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeeleza jumla ya mapato yote ya serikali kwa mwaka 2016-2017 yalikuwa shilingi trilioni 25.3, ambapo fedha hizi zinajumuisha mapato ya kodi, mapato yasiyo ya kodi, mikopo ya ndani na nje, pamoja na misaada na mikopo nafuu kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba Kuanzia mwaka 2016 2017, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilianza rasmi kuyatambua mapato kwa mfumo wa accrual ambao nimeueleza kwenye aya zilizotangulia. Hivyo basi, kati ya mapato haya ya shilingi trilioni 25.3 yalikuwemo pia mapato tarajiwa, yani receivables, kama mapato ya kodi yenye jumla ya shilingi bilioni 687.3 pamoja na mapato yaliyokusanywa kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya jumla ya shilingi bilioni 203.92, yani transfer to Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uandishi wa taarifa ya ukaguzi, CAG alitumia taarifa za hesabu na nyaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za utekelezaji wa budget, yaani budget execution report, ambapo hadi kufikia tarehe 30 Juni 2017 mapato yalikuwa jumla ya shilingi trilioni 25.3 na matumizi yalikuwa shilingi trilioni 23.79. Matumizi haya hayakujumuisha shilingi bilioni 697.85 zilizotumika kulipa dhamana na hati fungani za serikali zilizoiva. Matumizi haya yalikuwa hayajafanyiwa uhamisho, yani reallocation, wakati ukaguzi unakamilika. Hivyo basi, baada ya kufanya uhamisho, jumla ya matumizi yote kwa kutumia ridhaa za matumizi, yani exchequer issues, yalikuwa shilingi trilioni 24.4. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ufafanuzi huo, shilingi trilioni 1.51 zilizodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali zilitokana na mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Naibu Spika, kama inavyoonekana kwenye screen, kwanza kabisa kulikuwa na matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za shilingi 0.60979 trilioni. Mbili, mapato tarajiwa yani receivables ya shilingi trilioni 0.6873. Tatu, mapato ya kodi yaliyokusanywa kwa niaba ya serikali ya Zanzibar ya shilingi trilioni 0.2039 ambapo jumla yake ni shilingi trilioni 1.5891. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha iliyotolewa kutokana na mchanganuo huu, kulikuwa na fedha pia iliyotolewa zaidi ya mapato, yaani benki overdraft ya shilingi trilioni 0.0791. Tukitoa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ya benki overdraft, ndio tunapata fedha zinazodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali ya shilingi trilioni 1.51. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inamaanisha kwamba baada ya kupunguza mapato ya Zanzibar ya shilingi bilioni 203.92 na kupunguza mapato tarajiwa ya shilingi bilioni 687.3, mapato halisi kwa mwaka 2016-17 yalikuwa shilingi trilioni 24.41. Aidha, baada ya kujumlisha matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za kiasi cha shilingi bilioni 697.85 kwenye matumizi ya shilingi trilioni 23.79 yaliyoonyeshwa katika taarifa ya CAG, ridhaa za matumizi zilizotolewa zilikuwa shilingi trilioni 24.49.
Na kuleta ziada ya matumizi ya shilingi bilioni 79.07 ikilinganishwa na mapato. Kwa mchanganuo huu ni dhahiri kwamba kwa mwaka wa fedha 2016-2017 matumizi ya serikali yalikuwa makubwa kuliko mapato kwa shilingi bilioni 79.09 ambazo ni overdraft kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Utaratibu wa kutoa fedha za ziada za zaidi ya mapato, yani overdraft facility, uko kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imepata mafanikio makubwa sana katika uandaaji wa hesabu za serikali kwa kutumia mfumo huu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, yaani IPSAS Accrual. Itakumbukwa kwamba katika Afrika Tanzania ndiyo nchi pekee iliyofanikiwa kwa kiwango kikubwa kuandaa hesabu kwa kuzingatia matakwa ya IPSAS na kufanikisha kuandaa hesabu za majumuisho kwa kuzingatia mfumo huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maelezo haya ya serikali, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo makini na haiwezi kuruhusu kwa namna yoyote ile. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo makini na haiwezi kuruhusu upotevu wa aina yoyote wa fedha za umma. Dhamira na vitendo vya serikali ya awamu ya tano ambavyo Watanzania ni mashahidi ni kuona kwamba kila mapato yanakusanywa na kila mapato yanayokusanywa yanatumika ipasavyo na kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na naomba kuwasilisha.